Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Lebaba. Rais mpya wa chama cha tathmini ya elimu Afrika AEAA, Profesa Saidi Mohamed kutokea Tanzania ameahidi kuimarisha mifumo ya tathmini ya elimu barani Afrika, huku akisisitiza umuhimu wa nchi za Afrika kutumia fursa ya teknolojia ikiwemo akili bandia, yaani AI, Artificial Intelligence, kuboresha elimu na maandalizi ya vijana kwa mustakabali wa dunia bila kuathiri uwezo wao wa ubongo kwenye kufikiri na kufanya maamuzi. Profesa Asadi ambaye pia ni katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani la Taifa NECTA amechaguliwa kuwa kiongozi wa baraza hilo kwa kipindi cha mwaka 2026 2027 akirithi nafasi hiyo kutoka kwa Dr. Ashetu Kadege.
Ajenda yetu kubwa ambayo tuko nayo sasa hivi katika mabaraza ya mitihani ya Afrika, tumeandaa mpango mkakati wa kufanya udhibiti ubora katika ufundishaji, ujifunzaji, upimaji na utahini. Kama tunavyojua, mfumo wa upimaji ndio unaohakikisha kwamba elimu yetu inakuwa na ubora. Sasa huo ndio mwelekeo wetu, na kama mlivyoona mada ambazo tumejikita nazo hapa ni akili unde, artificial intelligence. Tunataka mwanafunzi aendelee kuwa na uwezo wa kufikiri, akitumia artificial intelligence afikiri sawa sawa, na kama hatumii artificial intelligence aendelee kufikiri sawa sawa. Wakati elimu ilipokuwa wakati wa zama za mawe, binadamu akitegemea kuishi kwa uwindaji, zikaja zama za kilimo na umwagiliaji, zikaja zama za viwanda, sasa tuko kwenye zama za tehama, na sasa tehama tuko kwenye zama advanced zaidi za artificial intelligence. Zama zitabadilika, mwanadamu ni yule yule. Mfumo wa elimu lazima uendane na wakati. Kwa tunataka kuulinda ubongo wa kijana wa Kiafrika katika elimu.
Profesa Asadi amechaguliwa kuwa rais wa baraza hilo katika mkutano wa 42 uliofanyika jijini Arusha. Kwa upande wake, rais aliyemaliza muda wake Dr. Ashetu Kadege alikuwa na haya ya kusema.
As we know that Julius Nyerere, the first president of the Tanzania, he is also the champion for Pan-African movement in Ethiopia, together with Ethiopian Haile Selassie, the Empire Haile Selassie, Jomo Kenyatta from Kenya, and many other brothers. They think for unity of Africa, for coming together of Africa, to accomplish the prosperity of Africa by brotherhood and the sisterhood and coming by fostering the unity. Just likewise, now this year, 42nd AEA conference in Tanzania, Arusha, the Geneva of Africa, saying that rethinking educational assessment in the age of artificial intelligence. The assessment is over the whole the continent. The fragmented systems of the African assessment system, the calling to come to harmonized, having the standards so that we will have independent, harmonized to the context of Africa, to the every states, and then we will have competitive, future-proof, and incorporates or embraces skills and the knowledge and attitude which is necessary for 21st century and for the market, for job market. So that the Tanzania as professional attempt or professional deed was coming or bringing African brothers and sisters through this about their own educational assessment system in the age of technology, particularly for AI.
Thank
Thank you very much.
Kama mnavyofahamu, tukio hili lilikuwa ni mkutano mkubwa wa taasisi zinazoshughulika na kufanya tunasema assessment au kusimamia mitihani au utahini Wanafunzi wetu. Na hii ni kwa bara la Afrika. Na theme ya mkutano huu ilikuwa inahusu matumizi ya mnaita akili unde, kuna akili unde na memba, sijui sahihi kubwa ni lipi, lakini ni akili unde au artificial intelligence. Kwa hiyo kubwa tulikuwa tunaangalia sana namna gani kwenye ulimwengu wa artificial intelligence then tunaweza kutumia hiyo artificial intelligence au akili unde kwenye kufanya utahini wa wanafunzi. Kwa hiyo ambacho nimekisisitiza ni kwamba ukizungumzia akili unde ina upana mkubwa sana. Kwa hiyo ili ukamilike, inawezekana kuna mbinu au nyenzo mbalimbali au miundombinu inatakiwa. Kwa hiyo ukiangalia kila nchi inaweza ikawa na umahiri kwenye eneo fulani. Kwa ili kuhakikisha tunaweka nguvu za pamoja badala ya nchi moja kujiumiza kuconcentrate kwenye nguvu nyingine, kwa vile ni shirikisho la hawa watahini. Kwa hiyo ambacho inawezekana Tanzania labda wakawa na umahiri kwenye eneo fulani, wakadili na eneo hilo kuliboresha, alafu nchi nyingine wakaja na interventions nyingine, ili tukaanza kushare sasa hizo nchi zote, baada ya kutumia muda kwenye ile value chain yote ukawa unafanya assessment kwenye aina mbalimbali, then tutumie na wadau wengine. Hilo ni eneo moja. Lakini eneo la pili ni kwamba hatujaja kwenye wakati wa akili unde ili kuondoa binadamu. Kwa hiyo msisitizo ni kwamba binadamu ataendelea kutumika. Kwa hiyo tutatumia akili unde katika namna ambayo inaboresha assessment yetu, lakini sio kuondoa binadamu asiwepo, kwa sababu ukizungumzia binadamu kuna mambo mengi yanahusiana na ubinadamu kwenye judgment. Kwa hiyo ni kuwasisitiza kwamba tutaendelea kutumia human element, lakini kwenye ulimwengu wa akili unde. Lakini pamoja na hilo kwamba pamoja tunasema tutatumia akili ya binadamu, lakini mnafahamu mazingira hayafanani. Inawezekana ukaja na matumizi ya akili unde kwa kiasi kikubwa, lakini kuna baadhi ya maeneo hatujafikia kwa kiwango hicho. Kwa hiyo tusifike sehemu kwamba kuna wengine wanakuwa wanafanyiwa utahini wa kutumia akili unde kwa sababu mazingira yanaruhusu, lakini eneo lingine mazingira yanaruhusu. Kwa hiyo eneo lingine pia inaonyesha kwamba tunakwenda kwenye akili unde, lakini tunakwenda tukiwa inclusive, kwa maana hatumwachi mtu nyuma kwa sababu tu ya hali yake. Kwa hiyo ni maeneo ambayo tumeweza kuhisia kwamba tunakwenda kwenye akili unde, lakini tuhakikisha kwamba kila mtu anakuwa ni sehemu na hatumwachi mtu nyuma. Kama Mheshimiwa Rais amekuwa akisema siku zote kwamba elimu sasa hivi ni elimu ambayo haimwachi mtu nyuma. Kwa hiyo kwa mazingira ya kila mtu, awe ni mlemavu, awe na mahitaji maalum, lakini naye kwenye akili unde hii naye afikiriwe kwenye assessment. Hiyo ndio kubwa.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 au diploma na unaifikiria mbali? Je, azima yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa na kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa zisizo na mipaka? Eurasia iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora na kozi bora zaidi duniani kote, kuanzia China, India, Malaysia, Canada, UK na kwingineko. Tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako za kusomea kozi unayoipenda zibaki ndoto. Tembelea Eurasia leo usomee kozi sahihi ya ndoto zako. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi, karibu na Mlimani City. Na kwa Dodoma tupo karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Kwa mawasiliano zaidi 0765 627 770 au 0663 482 323. Eurasia, tutakuunganisha na tutakusimamia.